Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani niweze kukufahamisha yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, na utakuwa nami Akida Kilango, na kwamba uniazime muda wako wote mpaka pale nitakaposema bye bye. Na kwa kwanza kuangazia mshike mshike, kikosi cha Simba kimewasili salama mjini Kampala nchini Uganda tayari kwa mchezo wa Jumamosi wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Vipers. Kabla ya kuondoka jijini Dar es Salaam, kiungo mshambuliaji nyota wa Simba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amesema kupoteza mechi mbili za kwanza dhidi ya Horoya ya Guinea na Raja Casablanca ya Morocco kumewaumiza, lakini wamerekebisha mapungufu yao na wako tayari kuikabili Vipers ya Uganda katika mchezo utakaopigwa Jumamosi hii.
Cha kwanza ni kwamba hizi mechi za timu ya taifa hatujaanza vizuri. Tumepoteza mechi mbili. Tumepoteza kule Horoya, alafu tumepoteza tena na Raja Casablanca. Na hii mechi ya tatu tunaenda kucheza away. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwetu kwa sababu hatuna ile morale yenye hali nzuri sana. Lakini mimi kama mchezaji naamini kuangalia mechi tulizocheza hapa hizi mbili tumefanya vizuri, lakini tumekosa umakini tu kumalizia nini, na kama kocha ametuelekeza mambo mengi sana kwamba turekebishe, na tunaamini kwamba tunaweza kupindua meza na tujaribu kufanya vizuri, turudishe ile amani na trust kwenye mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki wetu kwamba wasichoke kuwa na sisi, watuombee na watuamini, tunaweza kufanya vizuri. Sisi ni wapambanaji na tushajua kwamba Simba ni timu kubwa na tuna wachezaji wakubwa sana, kocha mzuri. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Wale Vipers nao hawajaanza vizuri, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu zaidi, lakini tunaweza kupambana. Na kwenye mechi za taifa tumefanya vizuri away mechi. Kwa hiyo tutaona nini itatokea Jumamosi, lakini kwenye mashabiki naomba tu wawe na utulivu na amani, watupe sapoti, watuombee, na tutaenda kule kupambana kuwakilisha kwamba timu inarudisha heshima inaweza kupata.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali ameongoza msafara wa mashabiki wa Simba ambao wameanza safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kampala, Uganda kwa ajili ya kushangilia timu kwenye mchezo wa Jumamosi dhidi ya Vipers.
Sote kwa pamoja tunaelekea Uganda kwa ajili ya kwenda kupigania alama tatu za mnyama Simba Sports Club. Sote kwa pamoja tunaelekea Uganda kwa ajili ya kwenda kupigania mnyama kuchukua alama tatu na hatimaye tufufue matumaini yetu ya kucheza robo finali msimu huu. Tunafahamu ya kwamba mechi hii dhidi ya Vipers ni mechi ngumu kweli kweli. Vipers na wenyewe wameshaanza kuzoea, wameshaanza kupata rhythm ya mashindano ya CAF, wameshaanza kuwa bora na kila mmoja ameona matokeo ambayo wameyapata mechi yao ya mwisho dhidi ya Horoya. Mnyama ana bahati mbaya anakwenda kucheza na Vipers ambaye tayari ameshaanza kupata confidence. Lakini yote kwa yote, sisi kama Simba tunaenda Uganda tukiwa na dhamira moja tu ya kwenda kupambana, kupigana kwa jasho letu lote, kwa damu yetu yote, kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Hakuna option nyingine zaidi ya kupigania alama tatu. Pamoja na ukweli ya kwamba mechi ni ngumu, lakini tunahitaji zaidi ya alama tatu. Alama tatu dhidi ya Vipers ndizo ambazo zitafufua matumaini yetu kama Simba ya kucheza robo finali msimu huu. Kwa hiyo tunakwenda Uganda kwenda kupambana iwezekanavyo tuweze kushinda. Mechi ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba waliopo maeneo mbalimbali ya kwamba kikosi chao kinaelekea Uganda kwenda kupambana, na tunaamini kwa confidence tuliyokuwa nayo, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa dhamira tuliyokuwa nayo na commitment tuliyokuwa nayo, tunaamini ya dhati kabisa tunakwenda kuvuna alama tatu. Watuombee tufike salama, lakini vile vile watuombee tuweze kuchukua alama tatu.
Na mashabiki wa Simba ambao wameanza safari ya kuelekea Uganda na basi maalum la klabu wamesema wanaimani timu yao itafanya vizuri dhidi ya Vipers.
Uzuri timu yetu ilikuwa na malengo kabla ya mashindano. Malengo yetu yalikuwa nusu fainali, na haya ni mashindano, na mashindano chochote kinachotokea. Mechi ya kwanza timu yetu kama ulivyoona tumepoteza, na hii tunaenda tena Uganda, tunaenda kusahisha Malengo yetu mradi yatimie na imani, ndio maana tumeamua kwenda kuipambania timu yetu na sisi tuwe sehemu ya moja ya mafanikio kwenda kupata pointi 3. Piga uani.
Hapa kwanza kikubwa dua, na kikubwa ninachotarajia ni pointi 3. Nguvu zote za mashabiki mpaka dakika hii tunachoenda huku kwa ajili ya kupata pointi 3. Cha kuambia mashabiki wa Simba ambao wametoka imani mpaka dakika hii warudishe nguvu nyuma, kwa sababu waelewe kwamba mpira ni mchezo wa wazi na mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo unapofanya makosa lazima mwenzio akuadhibu, na waelewe kwamba mpira pia una matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kufungwa.
Tunatoka Dar es Salaam tunaenda Uganda dhidi ya Vipers. Matumaini yetu ni makubwa, japo tumepoteza michezo miwili, mmoja away, mmoja nyumbani, ila bado tuna matumaini kwa sababu tuna michezo minne mkononi. Katika michezo minne tuna matumaini na pointi 9. Vipers lazima atupe pointi zetu. Tumeona mashabiki badala ya yote ya kufungwa, lakini bado tumejitoa na kuendelea kuisupport timu yetu hasa katika mchezo huu wa ugenini kwa sababu ni wa muhimu sana kwenye kundi letu hili.
Kikosi cha Yanga kimewasili salama leo jioni nchini Mali tayari kwa maandalizi ya mchezo wa Jumapili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji Real Bamako. Mchezo huo utakuwa wa tatu kwa Yanga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini wa pili ugenini baada ya awali kufungwa ugenini magoli 2-0 na US Monastir ya Tunisia na kushinda magoli 3-1 nyumbani katika mchezo waliokipiga dhidi ya TP Mazembe, mchezo ukipigwa dimba la Benjamin Mkapa. Jijini Dar es Salaam, wachezaji wa zamani wa Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya na Saidi Maulid SMG wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Real Bamako ya kutoka Mali.
Mechi ya TP Mazembe tumeona yani timu imeperform vizuri, imetengeneza nafasi. Nadhani kama isingekuwa labda kosa kosa za hapa na pale, Yanga Afrika walikuwa na uwezo wa kutoka hata na goli 5 yani. Lakini yote kwa yote wamepata goli 3, ni kitu kizuri na uhakika kabisa hata hii mechi sasa hivi wanaokwenda kucheza Mali, nadhani Profesa Nabi atakuwa ameshaitengeneza timu yake kwa ajili ya mechi za nje yani, kwa ajili ya pamoja na kupata performance nzuri, lakini kuwepo na nafasi za kwenda kutafuta magoli yani. Sasa ni kitu ambacho nadhani Profesa Nabi hawezi akafanyika makosa kama yaliyofanyika Tunisia yani. Nadhani sasa hivi atakuwa ameshakitengeneza kikosi chake kwa ajili ya mechi ya nyumbani na mechi za ugenini. Sasa mimi na uhakika kabisa hata hii mechi wanaokwenda kucheza Mali, matokeo yanaweza yakawa mazuri yani. Nafasi zikipatikana kwa vyovyote watu watascore magoli.
Mimi nafikiri kwamba umeona hata mechi ya TP Mazembe. Mechi ya TP Mazembe ilikuwa kama dabi ndogo kutoka Kongo kuja kuhamia Dar es Salaam. Na nafikiri kwamba hii nayo kama itakuwa dabi ndogo kutoka Dar es Salaam kwenda Bamako Mali. Mimi naamini kwamba hiyo itasaidia sana kuleta ule ushindani wa mchezo wenyewe, na wale wachezaji wetu ambao ni wa Mali nao hawatotaka kwamba waweze kupoteza kirahisi. Nafikiri kwamba hiyo itasaidia kwamba wao waweze kujituma zaidi, kwa sababu wanacheza na watu ambao wanawajua, na hiyo itasaidia sisi kuweza kupata angalau pointi 1 au pointi 3.
Mamia ya mashabiki wamejitokeza uwanja wa Las Vegas Mabibo, Dar es Salaam katika zoezi la mabondia kupima uzito kuelekea usiku wa ngumi imenyooka utashuhudiwa kesho usiku ukumbi wa Ubungo Plaza. Miongoni mwa mabondia ambao wamepima uzito leo mchana ni Tony Rashid wa Tanzania na Sabelo Ngabenyana wa Afrika Kusini watakaopanda ulingoni kuwania ubingwa wa Afrika mkanda wa ABU uzito wa kilo 55 Super Bantam, huku kila mmoja akitamba kumchakaza mpinzani wake.
Cha WhatsApp wala nini hapa, ngumi tu nitakugonga. Je, Tony ndugu yangu, unakubali kwamba kesho mkanda uchukuliwe uende Sauzi?
Haiwezekani, haiwezekani kabisa ni afanye kazi.
He's saying that is impossible. My friend, you have to work for that. Unless otherwise you want to go out of that ring in an ambulance.
We shall see.
Asema yana maneno mengi, anaimba wimbo namba C. Yani tutaona. Umeona? Kwa hiyo wewe unasemaje?
I respect him, so I hope tomorrow we will show a good game. So I appreciate bro. So let's work at the ring.
Kwenye weigh-in kama hivi, mara nyingi wanajikita kuangalia kwenye namna ambavyo mabondia wamefanikiwa.
Wakati huo huo, Omari Suleiman amezungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kushuhudia mabondia wakipima uzito, ambapo wameonyesha kuwa na imani kubwa na mabondia wa Tanzania.
Siku moja pekee imesalia kuelekea katika pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa na Watanzania wengi. Siku ya kesho Katika ukumbi wa Ubungo Plaza kunakwenda kuwaka moto pale ambapo Mtanzania Selemani Kidunda anakwenda kumkabili Peter Mukala kutoka ardhi ya Kongo. Ngumi iliyonyooka tutakwenda kuishuhudia kesho live kupitia Azam Sports 1 HD. Nakutana na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza mahali hapa ambapo kunafanyika face off.
Mtanzania mwenzetu sisi tunamwamini, afu chengine ana kazi mbovu. Lazima akae Mkongo mapema tu. Wenyewe anaelewa kazi zetu, siku zote tunawapiga na miaka yote akija Bongo wanapigwa. Sisi hatuna kazi mbovu, wajiandae tu wenyewe, sisi tuko vizuri.
Kesho watu kukaa tu. Wageni tunawakalisha. Sisi ndame hapa kama kesho tunaenda kuchinja watu.
Kidunda raundi ngapi unadhani anampiga mtu KO?
Kidunda mimi naona raundi ya kwanza au ya pili mimi nampa kwa sababu namkubali yule bro.
Huyu mpinzani wetu anatumia sana vichwa. Kwa hiyo nimevaa elementi hili kwa kuzuia kichwa changu kisipasuke. Sawa ndugu yangu. Yapo kazi kazi tu sisi.
Kuelekea pambano la kesho, Selemani Kidunda ndio main card. Mnazungumziaje Mtanzania mwenzenu huyu?
Kwa hilo sisi hatuna tatizo. Sisi wa Tanzania tunajua sisi wenyewe, sisi tushajipanga kingumi, kisoka, tupo BA. Raundi ya tatu tumeua.
Hapa tunachinja tunachinjia huko.
Hapa tunachinja, hapa tunachinjia. Hapa.
Tunapiga kuua. Hatupige kwa sababu tunapiga kuua. Nampa raundi ya pili jamaa anakaa na. Ah, wewe ndo kabisa mwanangu. Mapema tu yani mapema hivi. Tunapiga huku. Mapema tunapiga huku yani mapema tu yani ajipange.
Oa mjomba, Selemani Kidunda tunamdunda kama nunda. Yaani tunadunda kama nunda. Selemani Kidunda yani dakika 5 tu huyo mgeni huyo. Yaani tunamkalisha faster.
Pambano la kesho, yani yule mwanajeshi. Sasa kama mwanajeshi yule yupo kwa ajili ya raia. Sisi tunaamini kabisa Selemani Kidunda, sisi kwanza Tanzania hajawahi kupigwa hapa. Na wala popote hajawahi kupigwa. Na yule mwanajeshi kwa ajili ya wananchi, yani yule fresh tu, yule Mkongo ajiandae.
Kama ulivyoweza kujionea vibe la mashabiki likiamini kwamba ngumi imenyoka inakwenda kupigwa kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Nikusi tu lipia kisimbuzi chako mapema ili upate kushuhudia burudani hii ya Vitasa ambayo itakuja live kupitia Azam Sports 1 HD. Kutoka hapa Mabibo hatuna tena la ziada. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitakaporejea bado yapo mengi ya kukufahamisha hapa katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amesema wanajiandaa na mchezo wa Jumamosi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, akiamini utakuwa na ushindani mkubwa.
Well, mchezo dhidi ya KMC kwanza hauwezi kuwa mchezo mwepesi hata kidogo, kwa sababu ni timu nzuri na uzuri waliokuwa nao umethibitika kwenye mchezo dhidi ya Yanga, licha ya kwamba waliruhusu goli kipindi cha kwanza, lakini waliendelea kumaintain na ulikuwa unaona wakiendelea kuwatafuta Young Africans kuona kama wanaweza kujikomboa na hilo. Lakini kwetu sisi tunaamini tuna kikosi bora zaidi kama Azam Football Club, kwa sababu tulicheza dhidi ya Simba, ni timu ngumu kucheza dhidi yao, tukafunga goli mapema, wakaja kusawazisha wao dakika ya 90 na tukiwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo tukikumbuka na kitu ambacho hatujawahi kusahau kwamba KMC walitufunga kwenye raundi ya kwanza, nafikiri ndio kitu ambacho kinafanya mechi hii iwe ngumu zaidi. Kwetu sisi kama Azam Football Club tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo, maandalizi yako vizuri na tumeshakamilisha kila taratibu za kuelekea huu mchezo mpaka kufikia mechi yenyewe siku ya Jumamosi. Tunaamini kwamba ni turning point yetu kutoka hapo ambako tumeanzia dhidi ya Simba, vipigo mfululizo vinaanzia kwa Kinondoni Football Club. Kwa nini? Kwa sababu anastahili kufungwa na sisi, lakini kama haitoshi, tunatamani kulipa kisasi ambacho walikiacha kwetu kwenye raundi ya kwanza.
Baada ya kuruhusu goli dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa jana uwanja wa Benjamin Mkapa, na wachambuzi wa soka kumlaumu golikipa David Mapigano Kisu kwa kuwa alizembea kufanya kazi yake, ofisa habari wa KMC Christina Mwagala ameibuka na kumtetea golikipa huyo.
Baada ya mechi ya jana kumekuwa na watu wanatumia sasa nafasi zao kumposti golikipa wetu David Kisu Mapigano. Mpira wa miguu lazima watu wajue kwamba ni mchezo wa makosa, na ili uwe sahihi lazima ukosee. Kisu sio golikipa wa kwanza kufanya makosa. Kwa hiyo watu wasitengeneze mazingira ya kumtoa kwenye mchezo. Unapomtengenezea mazingira yale mchezaji, ni mchezaji ambaye anategemewa na klabu. Unamtoa kwenye mchezo na hivyo kwamba mechi nyingine inakuja unategemea atakuwa katika hali gani. Kwa hiyo mimi ni waombe wadau wa michezo. Sawa, tuna haki ya kuchambua, Tuna haki ya kukosoa, lakini hebu tuangalie tunakosoa kwa namna gani, tunamchambua mtu kwa namna gani. Hatumkatazi mtu kuichambua KMC wala kuikosoa KMC, lakini tunakwazika na namna ambavyo wanamua. Huwezi kumwataki mtu personal, tena unamwataki mtu personal kwa fikra zako ulizokuwa nazo, kwa kumuhusisha na vitu ambavyo havipo. Yule ni mtu ambaye ana familia. Do you think anafikiria nini? Hakuna kisu. Mimi nimetoka jana kwenye mechi, nimemkuta kwenye chumba analia. Sasa mtu wa namna hiyo alafu anakutana na comment na watu wanavyompost, unategemea unaenda kumtoa kwenye mchezo. Kwa hiyo tujaribu kuwa na michezo, ndio maana nimesisitiza kipindi kama hiki tunakuaga na vitu ambavyo havimjengi mchezaji, badala yake tunambomoa. Kwa hiyo mimi nitoe rai wachezaji wangu, tusimame imara, tuchezeni. Mambo ya kwenye mitandao waniachie mimi, nitadili nao.
Baada ya Polisi ya Tanzania kufungwa goli 1-0 uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera amedai kwamba wakati anaichukua timu hiyo katikati ya msimu huu aligundua kwamba utimamu wa mwili wa wachezaji wake upo chini na ndiyo sababu ya kikosi chake kusuasua. Kwa upande wa kocha mkuu wa Mbeya City Abdallah Mubiru amekiri kupata upinzani mkali kutoka kwa wapinzani wake Polisi Tanzania licha ya kupata ushindi katika mchezo huo. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Dakika ya 8 katika mchezo ambao umepigwa hapa katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta, goli la Tariq Saif likawaondoa patupu Polisi Tanzania ambao ndio wenyeji wa mchezo huu, lakini likawapa faida Mbeya City. Na mwisho baada ya mchezo huu ni tathmini ya mchezo uliotokea kutoka kwa walimu wa vikosi vyote viwili.
Wachezaji walikuwa chini sana. Ile matest physique test yenye kwa kupima wachezaji kujua uwezo wao wote wote, hakuna mchezaji mwenye alikuwa na nani na kitu fulani kwa kuweza kusema kama anaweza kucheza dakika 90 katika ligi kuu. Na tokea pale tukaanza sasa kufanya nini? Kufanya kazi kubwa ya kurudisha kwanza ile fitness ya wachezaji kusudi wakuwe na ule uwezo wa kucheza mechi hata dakika 80.
Tumekuwa na shida kidogo, fomu yetu ilishuka chini, lakini tunafanya na nguvu sana kuona kama tunapata hiyo form tulikuwa nayo kwa first round, hiyo form na rhythm, kama tunapata hiyo itakuwa mzuri kwetu kwa hii mchezo.
Kikosi cha Kagera Sugar kimefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Jamhuri Morogoro kujiandaa na mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Ruvu Shooting. Tuungane na Teresia Mwanga kwa taarifa zaidi.
Sugar inafanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao ndio utatumika katika mchezo wake dhidi ya Ruvu Shooting.
Tulikuja tu leo kujinyoosha na kuangalia hali ya uwanja ipoje, kwa sababu Jamhuri Morogoro siku nyingi haijachezewa. Tumekuja kuangalia, lakini uwanja uko safi na wapa hongera watunza uwanja uko vizuri.
Benchi la ufundi la Dodoma Jiji FC limesema litahakikisha kesho linavuna alama tatu kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu Sports Club ili kulipa kisasi cha kupoteza mchezo wa mzunguko wa kwanza. Taarifa zaidi na George Mbara.
Wa Zabibu Dodoma Jiji watashuka dimbani Ijumaa wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wao wa mwisho, lakini kocha msaidizi Liogope anasema mapungufu yamesharekebishwa.
Timu yetu kwa sasa inacheza vizuri, inatengeneza nafasi. Kwa bahati mbaya mchezo uliopita tumepoteza, lakini haiwezi kutuondoa kwenye mbio za ushindani. Kwa hiyo kikubwa wakija watarajie timu yetu itaperform kwa the way inavyoona wachezaji kisaikolojia walivyokuwa, ina maandalizi ambayo tumeyafanya, kuna kitu tunaenda kuwapa mashabiki wetu.
Kwa upande wao wajukuu wa Mbogo Maji Ihefu kupitia kocha msaidizi Katwila wanasema wamewasili Dodoma tayari kwa mapambano.
Hali ya kikosi kipo salama, kipo salama kabisa. Tumesafiri na wachezaji wote ambao kuwa wanaweza katumika, lakini watavaa 20, wao watakaovaa 20 basi nafikiri kesho watu watawaona, watapambana vile kama wengine wangeweza kupambana.
Maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo kati ya matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji dhidi ya Mbogo Maji Ihefu utakaocheza kesho hapa katika dimba la Jamhuri. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kutokana na mchango na ushirikiano ambao Azam Media Limited imekuwa ikiutoa katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo hufanyika kila mwezi Januari huko visiwani Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imetoa pongezi na shukrani kwa Azam TV kutokana na ufadhili pamoja na mchango ambao mara zote huwa inautoa, hatua ambayo huibua hamasa na kuchangia kufana kwa sherehe za michuano ya Mapinduzi kwa ujumla. Baada ya maadhimisho ya Mapinduzi ya mwaka huu Ambapo yametimiza miaka 59. Kwa hapo mwakani Mapinduzi yatakuwa yanatimiza miaka 60, hatua inayofanya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kusaka ufadhili zaidi kwa ajili ya sherehe zijazo, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 kinatazamiwa kukusanywa kwa ajili ya kuwezesha sherehe hizo ambazo zitahusisha timu na washiriki kutoka ndani na nje ya nchi katika michezo mbalimbali.
Kuja na ujio wetu huu kwa mambo mawili, ikiwa la kwanza kuja kuleta shukrani kwa kile ambacho tumekifanya, na wakati nyinyi ni mlikuwa ni wadau wetu wakubwa au ndio wafadhili wakuu katika sherehe hizi za kombe letu la Mapinduzi la kutimiza miaka 59. Lakini sasa kumalizika kwa shughuli moja ni kwamba kujipanga kwa shughuli nyingine. Kwa hiyo tumekuja kwa vile nyinyi ndio mlikuwa ndio wadhamini wakuu, tuone namna gani ambavyo tutaziboresha sherehe zetu za miaka 60 za Mapinduzi ya Zanzibar, na kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyozungumza kwamba hizi sherehe za miaka 60 tunataka ziwe za aina yake, na watu wa mwanzo ambao tumeona tuwafate ni nyinyi Azam, kwa sababu ndio tunaofanya kazi kwa karibu zaidi ili kuona namna gani tunaweza tukazifanya hizi sherehe za Mapinduzi zikazidi kuleta hamasa zaidi kwa jamii, na lazima tuzichawanye katika visiwa vyetu vyote viwili vya Unguja na Pemba. Na lengo zaidi ni kwamba bado tunaendeleza kudumisha muungano wetu katika hali moja ama nyingine, lakini kwa kweli kikubwa zaidi niseme kwamba tunawashukuru sana kwa vile ambavyo mmejitoa namna kulisaidia hili Kombe la Mapinduzi likaweza kufanya vizuri.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.